Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notification zaidi. Asante.
Kwanza nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametupa uhai na uzima na leo tumefikia hatua ya kuanza kujenga madarasa kwa ajili ya watoto wa shule ya Wigamba. Lakini hili tatizo si la kwetu pekee yake, tatizo la jiji zima ambalo mimi ni meya wa jiji lote. Katika jiji zima tuna upungufu wa madarasa 38 kutokana na selection ya watoto ambao wamefaulu darasa la saba. Kwa sasa hivi huu mchakato unaendelea katika shule mbalimbali za kata za jiji katika kuongeza madarasa. Na kuna wengine madarasa yanatosheleza, ndio maana tuna upungufu wa madarasa 38. Lakini kama shule ya Wigamba ambayo mimi ni diwani wa kata hii, tuna upungufu wa madarasa mawili kwa sababu watoto waliofaulu ni 248, wanafunzi 150, madarasa yako tayari ambao wenzao wametoka form 4. Kwa hiyo tuna upungufu wa madarasa mawili ambayo tunatakiwa tuanze kuyajenga. Ndio haya ambayo mmeona tunakusanya mawe, tunakusanya simenti, wananchi wamejitokeza kwa wingi katika kuunga mkono ili kuweza kuhakikisha kwamba wale watoto ambao wamefaulu wasianze kuzurura mitaani bali waingie darasani na kuweza kusoma pamoja na wenzao. Na hili ni jukumu letu, lakini pamoja na kwamba ni jukumu letu, bado ni agizo la Waziri Mkuu kwamba kuhakikisha kwamba shule zote za yani wanafunzi wote waliofaulu wahakikishe kwamba wanaingia madarasani. Sehemu ambayo madarasa yamepungua, madarasa yaongezwe. Na ndio maana hata tamko limetolewa kwamba hata baadhi ya watendaji wasiende likizo ili baki washughulikie haya madarasa, kwa sababu mwezi wa kwanza watu waingie darasani. Sasa mimi kama diwani wa kata Isanga nimeona si vibaya nikianza na mifuko 20, lakini nimeahidi mifuko 50 nitaendelea kuleta ili darasa tulimalize kwa wakati. Mifuko ni shari pia 50, lakini kutokana na ufinyu wa store yetu hapa shuleni tumeleta 20, tena tutaleta 20 na tutamalizia 10 kiasi kadri ambavyo inahitajika na kadri ambavyo tutakuwa tunaendelea kujenga. Lakini nashukuru Mungu wananchi wameitikia. Tuna set tunachimba msingi leo tarehe 16, mawe tumeshaanza kubeba. Naamini kwamba hili zoezi tutalifikisha mpaka tarehe 15 Januari, na tutakuwa tumeshapaua na matumaini yetu kwamba watu wanaweza wakaingia darasani kwa kipindi hicho.
Sana Mheshimiwa Mstahiki Meya wa Jiji la Mbeya ndugu Dul Mohamed kwa kutuchangia mifuko 20 ya simenti, lakini pia ameahidi kwamba atatuongeza mifuko mingine 30. Jumla ya mifuko ambayo anatusaidia ni mifuko 50 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa mawili ya wanafunzi ambao wamefaulu kuingia kidato cha kwanza mwaka 2021. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mstahiki Meya, Mungu aendelee kumbariki, Mungu aendelee kumpa uzima ili tuendelee kusukuma gurudumu hili la maendeleo katika jiji letu la Mbeya.
Kwa jina anaitwa Angelo Emmanuel Sanga, mwenyekiti wa mtaa wa Ilolo, ambaye nafikiri ni kipindi cha nne toka mamlaka nimekuwa nayo katika mtaa huu. Na hapa tuko eneo la shule ya Wigamba Sekondari kwa ajili ya ujenzi wa madarasa endelevu kwa ajili ya watoto wa form 1 ambao wamefaulu mwaka huu. Na tegemeo letu ni kwamba tumepata watoto 200 kama 48 waliofaulu kwa ajili ya kuanza form 1. Kwa bahati mbaya ni kwamba madarasa waliomaliza form 4 yako matatu na wingi wa watoto tumelazimika kuongeza madarasa mengine mawili. Lakini kutokana na hali halisi, kubahatika kwanza tukapata mheshimiwa diwani ambaye yupo. Baada ya kuona mapungufu hayo katika vikao vyetu tumejadili kuanzia jana na nini, leo tumeanza kazi kama mnavyoona waandishi wa habari, tumemwaga mawe huko chini, huko juu tunaendelea na uchimbaji wa ukorofishaji wa uwanja kwa ajili ya ujenzi wa madarasa mawili ili watoto wetu waliofaulu wote wahakikishe kabla ya mwezi wa pili tumeshamaliza ili watoto wetu waende shule.
Naitwa Mwalimu Aliuta Ngoda wa shule ya sekondari Wigamba. Kwa siku ya leo ni shughuli ya maendeleo kwa ajili ya ujenzi wa maandalizi ya awali kwa ajili ya ujenzi wa madarasa mawili ambayo yanakosekana kwa ajili ya maoteo ya kidato cha kwanza ambao wanakuja mwakani. Kwa hiyo kama form 4 wamemaliza walikuwa 129. Madarasa kwa tunatumia matatu. Sasa form 1 wanakuja 248. Kwa maana yake katika ile hesabu za kiutaalamu maana yake kuna upungufu wa madarasa mawili. Sasa madarasa mawili hayo maana yake ndio hamasa imetolewa kwenye kata, kwenye ODC, kwa wananchi, kwa maana kwamba kujitoa ili tuweze kuongeza madarasa mawili kwa ajili ya agizo la Mheshimiwa Rais pamoja na Waziri Mkuu, kwa ni utekelezaji wa maagizo ya serikali kwa ujumla.
Naitwa Martha Mateo Simkoko. Tumekuja kwenye maendeleo, tumejitolea. Tunamuunga mkono diwani wetu, tunamuunga mkono rais wetu, tunawaambia asante kwa umoja walioonyesha kwa upande wetu. Tunasema asante. Rais ndio tunayemshukuru sana kwa kutukumbuka sio wanyonge, watoto wetu wawe mahala pazuri.
Majina naitwa Yaunde Humphrey Mwamwaja. Kilichotufanya tujitokeze kwa wingi wananchi wa kata hii kwa ajili ya ujenzi wa shule hii ni kwamba cha kwanza kikubwa, kama wananchi tulikuwa na hamu ya kuona tunaongeza madarasa kwenye eneo letu kutokana na ufaulu ambao kila wakati umekuwa ukiongezeka kwenye kata yetu. Kwa hiyo hivyo wananchi kama wananchi tulikuwa tunawiwa sana, ni lazima tuongeze madarasa, na tunashukuru viongozi wetu pia wamejitahidi sana kutuhamasisha, lakini pamoja na kutuhamasisha tunamshukuru Mheshimiwa Diwani kwa sababu ameonyesha kabisa kwamba ana nia ya dhati kabisa kuifanya eneo hili tunakuwa na shule ambayo inajitosheleza kwa wanafunzi wowote watakaokuwa wanapata ufaulu kwa wakati wowote kwa eneo letu la kata ya Isanga. Na ndio maana unaona tumejitahidi kwa muda mwafaka, saa 12 tulikuwa tuko hapa mapema sana, tumefika hapa kwa kina mama, watu wazima. Tuna mama yetu mmoja yupo hapa anakaribia miaka 79, lakini amewahi saa 12 tupo nao. Tuna mabinti wa kujitosheleza. Kwa hiyo tumefanya hivi kwa maana ya kwamba tumewiwa kabisa, ni lazima madarasa haya tuyatengeneze kwa wakati sahihi kabisa.
Naitwa Memory Ezekiel Njole, ni mwanafunzi wa kidato cha tatu katika shule hii ya Wigamba Sekondari. Kitu ambacho kimetusukuma kuja mahali hapa na kufanya usafi ni kutokana na nguvu ya wazazi ambao wameionyesha kati yetu kwa kuja kutusaidia kujenga madarasa katika shule hii hapa. Shule hii hapa tuna uhaba wa madarasa kutokana na kwamba idadi ya wanafunzi wanaotoka shule ya msingi kuja hapa sekondari ni nyingi kuliko madarasa yaliyopo. Utakuta katika madarasa wanakaa wanafunzi yani mpaka inakuwa yani ni kero sasa, wanakuwa wamerundikana kwa wingi. Kwa hiyo tumekuja mahali hapa kwa ajili ya kufanya usafi ili tuweze kupata madarasa. Tunaamini tukipata madarasa haya tutaachiwa uwazi wa kukaa kwa pamoja, yani tutakuwa tumekaa kwa kujitenga tenga, tutakuwa hatujarundikana wengi. Hiyo tunaamini kwamba itaongeza ufaulu katika shule hii ya Wigamba Sekondari.
Naitwa Asifie Mbokoma, ni mwanafunzi katika shule ya sekondari Wigamba. Tupo hapa kwa ajili ya kufanya maendeleo ya kusawazisha hapa hili eneo kwa ajili ya ujenzi wa madarasa. Tunamshukuru diwani wetu Sheikh Isa Mohamed kwa ajili ya kutusapoti kuwakaribisha wenzetu wa form 1 wanaokuja mwaka ujao.
Naitwa Mariam Clement Sungura, ni mwanafunzi wa shule ya sekondari Wigamba. Tupo hapa tumejitokeza kufanya usafi kwa ajili ya kujenga madarasa katika shule yetu, kwa sababu tuna uhaba wa madarasa katika shule ya Wigamba Sekondari ambapo madarasa yanayopungua ni mawili, kwa sababu wanafunzi wengi huwa tunakaa tunabanana katika madarasa yetu.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.